Kwa habari isiyoegemea upande wowote kutoka kaskazini mwa bonde la Ufa hadi magharibi mwa Kenya. Tunakupa habari kemkem kutoka kila sehemu pindi zinapojiri. Tunasema jinsi ilivyo bila uoga, tukikutangazia kutoka mjini Kitale. Hii ni Muliko na Radio Simba 96.9 FM.
Ni matumaini yangu kuwa hu buheri wa afya. Karibu usikilize Muliko la Radio Simba. Jina langu ni Hesbon Magangi. Rais William Ruto amezindua mpango wa nne na wa mwisho wa muda wa kati kwa nchi katika safari yake ya kuafikia maono ya mwaka 2030. Mpango huo uliopewa jina la ajenda ya mabadiliko ya kiuchumi almaarufu bottom up na ulio na ukuaji shirikishi unatazamiwa kuwa dira ya ajenda ya maendeleo ya nchi kuanzia miaka ya fedha mwaka 2023 hadi 2027. Kulingana na Rais Ruto, mpango huo unahusisha ujenzi mkubwa wa barabara ambapo zaidi ya kilomita 6,000 za barabara mpya zitajengwa na kilomita zingine 1755 za barabara zilizoko kuimarishwa.
Emphasis will be given to the promotion of agro-processing and the strengthening of extension services, provision of quality and affordable farm inputs, cooperative development and management, market access and logistics support, expansion of irrigation infrastructure, adoption of climate-smart agriculture, enhanced agricultural financing, and agricultural mechanization, research and development.
Chama cha hospitali za kibinafsi nchini Kenya RUPHA kinaitaka serikali ya kitaifa kulipa shilingi bilioni 22 zinazodaiwa kupitia hazina ya kitaifa ya bima ya afya NHIF kabla ya nchi kuhama hadi hazina ya afya ya jamii SHIF. Mwenyekiti wa RUPHA Dr. Brian Lishenga anasema chama hicho kimeondoa huduma zao kwa wagonjwa wa NHIF kutokana na ukosefu wa fedha kutoka NHIF. Kwa mujibu wa Lishenga, vituo kadhaa vya afya vya kibinafsi haviwezi kumudu gharama ya uendeshaji, mishahara na vifaa vinavyohusiana na kuendesha hospitali zao.
On the books of the Social Health Authority, it's a figure like 22 billion outstanding. We would like that entire figure settled before the Social Health Authority takes over. And if you look at the timelines we are talking about, we are talking about 30th of June. The AGM this afternoon will decide best.
Will continue until the 1st of July. I know there have been some certain challenges expressed in certain quarters, especially from providers, regarding delayed payments, but I believe we had a discussion on that and we have made some headway in terms of being able to continue service as we make every effort. Like had been mentioned earlier, this matter is getting the attention of the highest office in the land, so it is something that is going to be addressed.
Kwingineko, wakulima na wenyeji wa wadi ya Mautuma, eneo bunge la Lugari, wameghadhabishwa sana na hatua ya serikali ya kaunti ya Kakamega kwa kusambaza mbolea ambayo inakisiwa kuwa ghushi. Wakiongozwa na Robert Waswa ambaye ni mmoja wa viongozi wa vijana kwenye eneo bunge hilo, wamemnyoshea kidole cha lawama mwakilishi wadi wa Mautuma Charles Anyona na serikali ya gatuzi la Kakamega, akihoji kuwa Anyona alikuwa katika mstari wa mbele kupigia debe mbolea hiyo kwenye hafla mbalimbali. Mwanahabari wetu Tom Lutali kutoka kaunti ya Kakamega anatupasha zaidi.
Wakiongozwa na Robert Waswa ambaye ni mmoja wa viongozi wa vijana kwenye eneo bunge hilo, wamenyoshea kidole cha lawama mwakilishi wadi ya Mautuma Charles Anyona na serikali ya gatuzi la Kakamega, akihoji kuwa Anyona alikuwa mstari wa mbele kupigia debe mbolea hiyo kwenye hafla mbalimbali.
Nimekadhabishwa nalo kama kiongozi wa hapa Mautuma kwa sababu mbolea yenye tumepewa na county government ni mbolea yenye ina murram ndani. Mimi mwenyewe kama kiongozi nimekujiwa na wakulima watatu wanne, nimeenda kwao, nimeconfirm, nimepata kwamba hiyo mbolea ni ya mawe ndani. So tunashangazwa na MCA wetu ambaye ni Mr. Anyona, amekuwa akiambia watu kwa matanga ya kwamba wachukue hiyo mbolea kwa wingi na sasa ni mawe. Sasa tunashangaa watu wenye wamelipa hizo pesa itakuwa namna gani?
Waswa amestajabishwa na hatua hiyo akisema kuwa wakulima wengi eneo hilo wamewekeza fedha zao kwenye mbolea hiyo licha ya kuwa bei ghali sasa, akihofia mazao ya wakulima hao.
Mimi kama kiongozi wa Mautuma ninasema ya kwamba county government yetu ya Kakamega imetuangusha sana na ni jambo la kustajabisha sana. Mbolea imeuzwa bei kali, wakulima wote wameweka pale pesa, hakuna pesa yenye atatoa wapi pesa nyingine ya kurudisha pale ili apate mbolea nyingine. Tunaomba serikali ingilie kati na itusaidie ili hao wakulima warudishiwe pesa zao na wapate mbolea nyingine ile nzuri.
Kwa upande wao, wakulima waliozungumza na idhaa hii wamesikitikia hatua hiyo, wakitoa malalamishi yao wakitaka serikali.
Ya kaunti ya Kakamega kuwarejeshea fedha zao.
Mimi kama mkulima mkazi wa hapa Mautuma ninasikitika sana kwa kununua mbolea gushi. Mimi nasikitika sana iwapo tunaweza mwaga maramu kwa shamba. Ninaumia na naumia na naumia sana. Nimenunua mifuko 10 yote ni maramu. Mpaka nimekasirika sana na hii pamoja na County Government of Kakamega. So sijui tutarudishiwa pesa vipi? Tulikuwa tunanunua maramu ama tunanunua mbolea?
Mimi ni mkulima hapa Mautuma na huzunika sana. Nilikuwa kwa TV nikaona wamama wanalalamika mambo ya mbolea. Sasa mimi kwenda kuangalia hapo nikapata kweli mbolea ni mara. Ukiwa kwa maji haiyeyuki. Sasa nasikitika sana. Nitatoa pesa wapi nitanunua mbolea ingine? Sasa serikali nataka utusaidie. Sina bwana, mimi ndio mama, niyo ndio baba.
Nikiripotia Muliko la Radio Simba kutoka eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega, jina langu ni Tom Lutali Sasala.
Serikali ya kitaifa kupitia kwa Wizara ya Madini inapania kuwekeza shilingi bilioni 5.8 kwa ujenzi wa kiwanda cha dhahabu katika eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, na shilingi bilioni 2.5 kwa kiwanda cha mawe katika kaunti ya Vihiga. Haya ni kwa mujibu wa Rais William Ruto akihutubu jana mjini Kakamega, ambapo amesema kuwa kukamilika kwa viwanda hivyo kutatoa suluhu kwa ukosefu wa ajira na pia kutapiga jeki uchumi wa maeneo hayo.
Salim Mvurya is here, my CS for mining. He's just concluded a 5.8 billion investment program for a gold refinery in Kakamega County. That process is going to begin shortly. We are concluding the other programs so that we will not only be mining gold here, but we will be processing it locally. Alongside that, as was ably mentioned by my friend Ottichilo, we have also concluded a 2.5 billion investment for granite factory here in Vihiga. Because we believe that these are products that we need to begin to manufacture in Kenya instead of importing from all manner of places. Let me also say, by way of supporting Kakamega County, we will shortly be rolling out our privatization program of the tourist facilities or hospitality facilities, including Golf Hotel and many other hotels that are owned by government, to free them so that the private sector can put more money in making sure that this establishment.
Kauli ya Rais Ruto inajiri baada ya gavana wa Kakamega Fernandes Barasa na mwenzake wa Vihiga Wilbur Ottichilo kumtaka kulipa swala la ujenzi wa viwanda hivyo kipaumbele.
Your Excellency, on matters natural resources, we have gold deposits worth 500 billion Kenya shillings here in Kakamega. And when I talk about that, I can see most investors smiling. That is an opportunity that we can partner with you so that we can unlock the potential which has not been exploited.
Your Excellency, you have committed to work with us to develop a granite factory in Vihiga County. We are very grateful. You have agreed to work with us to develop a gold refinery in Kakamega. We are very grateful.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara Chamber of Commerce kaunti ya Bungoma John Max Wafula amelalamikia kudorora kwa usalama katika sehemu za biashara, akitaka maafisa wa polisi kuimarisha doria zaidi. Akizungumza na wanahabari mjini Webuye, Wafula anasema wizi katika maduka ya M-Pesa mchana na biashara zingine usiku umekithiri, akitaka wafanyabiashara kuchukua tahadhari.
Mambo ya security yetu hapa Bungoma County, security sio mzuri vile. Hasa watu wamebadilika sasa, wanakuwa conmen. Wanabiashara tunataka kuwaonya ya kwamba mtu akikuja kwa duka lako kwa ajili ya mambo na M-Pesa lazima uchunge kabisa, kwa sababu watu wako umuhumu wanafanya uongo, ulaghai, wakinyang'anya watu pesa. Mtu anakuja kwa duka anataka kulipa na paybill, anadanganya, kumbe amefanya editing mpaka na time na kila kitu. Wakati ambapo anaenda anakwambia imedelay, hakikisha ya kwamba pesa zimeingia kwenye simu yako ndio aondoke mahali hapo. Bure atachukua vitu zako na ataenda nazo. Na haya mambo yameendelea hapa Webuye, yameendelea kule Kimilili, Bungoma na hata sehemu zingine. Wakora wamekuwa wengi. Kwa hivyo wafanyabiashara tunawaomba mweke bidii. Na patrols ambazo zinaendelea kwa Bungoma County, tunataka kusisitiza ya kwamba County Commissioner unafanya kazi yako mzuri, lakini uwekelee kabisa ile patrol ya kutembea ili watu waweze au wezi waweze kujua kwamba kuna security ya kutosha.
Kuhusu vita dhidi ya pombe haramu, ametaka wafanyabiashara wa pombe kufuata sheria ili kuepuka mkono wa sheria, akitaka serikali kuwapa muda wa wafanyabiashara hao ili watimize masharti yote yaliyowekwa, akisema baadhi yao wananyanyaswa na polisi kinyume na sheria. Kuhusu kushuka kwa bei ya mafuta, ametaka serikali kupunguza zaidi bidhaa hiyo muhimu ili kuwezesha wafanyabiashara kuendeleza biashara zao na kupata faida.
Mafuta kuteremuka, bado tu tuko katika ile hali ya watu kusumbukana na mambo ya biashara. Alafu pia wale watu ambao wanauza mafuta katika pipeline, wanabiashara ambao wanauza mafuta kwa retail, wanalalamika ya kwamba ile faida walikuwa wanapata bado pipeline haijateremsha mafuta. Kwa hivyo tunaomba serikali kama ingeliweza pia watu wa Kenya Pipeline pia wakuwe regulated. Hata kama mafuta ni yao, lakini sheria za nchi pia zinatakana zifuatiliwe.
Na hadi kufikia hapo nahitimisha taarifa zetu za Muliko la Radio Simba. Jina langu ni Hesbon Magangi, nakutakia usiku mwanana.
Hizo ni habari za Radio Simba FM. Tunakujuza pindi zinapochipuka. Radio Simba 96.9 FM, sauti ya jamii.